Sawa, 2022 ndo hivyo tumetamatisha. Nini ambacho umeweza kukifanya katika mwaka huu? Mimi na wewe tuna majibu, kwa sababu ukija kuangalia mwaka wa 2022 kwa nchi yetu ya Tanzania umekuwa na matukio mengi sana. Lakini mbali tu ya kuwa na matukio, kumekuwa na purukushani za hapa na pale. Ukiangalia mwaka huu tukianzia kule bungeni, tuliweza kushuhudia kitu ambacho hakikuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania, Spika wa Tanzania Job Ndugai kuweza kujiuzuru. Lakini pia mbali na Job Ndugai kuna viongozi kadhaa pia ambao wameweza kutoa kauli ambazo pia zimeweza kuonekana kwamba zinaleta utata katika serikali ya Tanzania, hasa ukiangalia kile ambacho alikifanya Bashiru Ally. Aliweza kutoa kauli ambayo ilikuja mwisho wa siku katafsiriwa ndivyo sivyo, lakini ni kawaida sana kwa viongozi kama hao. Hii leo pia tumeshuhudia mwandishi wa habari mwenzetu wa kituo cha EFM, na yeye pia ameweza kutoa mchango wake katika kile ambacho kinaendelea nchini Tanzania, lakini ameonekana anachokifanya sicho, kwa maana kwamba amefanya kitu ambacho sicho kizuri. Sasa mimi na wewe tunabaki kujiuliza nchi yetu inaelekea upande gani au itadondokea katika mkono gani? Sina la ziada. Tuendelee zaidi kusubiri majibu, kwa sababu Tanzania ni moja na na imani kila kitu kinaenda katika mlengo. Tukishuhudia pia miradi mbalimbali ya kimkakati ikiweza kukamilika. Tumeshuhudia stendi ya Nyamhongolo imekamilika, lakini pia bado kuna stendi ya Nyegezi ambayo na yenyewe ipo mbioni kuweza kukamilika muda wowote. Mbali na hapo, kuna mradi huu wa utengenezaji wa meli ya MV Victoria hapa kazi tu, na yenyewe pia inaelekea kukamilika. Mbali na hapo, kuna daraja la JPM lililopo hapa jijini Mwanza. Hiyo ni miradi ambayo mikubwa sana ambayo imekuwa ikifanyiwa ukarabati ama ikitengenezwa katika jiji la Mwanza. Lakini mbali na hapo, ukiweza kuangalia kuna soko ambalo linapatikana hapa Kirumba, lakini pia kuna lingine ambalo linapatikana mjini. Kwa maana haya ndio masoko makubwa ya kimkakati ambayo serikali ya awamu ya sita inashughulika nayo. Mbali na hapo, kitu kingine huko nje ya Mwanza tuseme kwamba kuna ule mradi mkubwa wa Julius Nyerere Hydroelectric Power umeweza kuruhusiwa sasa, maji tayari yamesharuhusiwa kuanza kuingia, kwa maana kwamba mradi upo mbioni kuweza kukamilika. Asilimia 78 ndo tayari zimeshakamilika, zilizobaki ni asilimia kidogo sana. Lakini mbali na hapo, kuna matukio ya hapa na pale ambayo yamekuwa yakitokea, lakini hatuna la ziada. Yote hayo yameweza kutokea katika wema na ukuu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuseme tu hivi kwamba kutokana na uwepo wa jina la Mwenyezi Mungu tuseme amen. Naitwa Evans Edward Mliakado. Lakini huko kimataifa mwaka huu tumeweza kushuhudia vita vya Ukraine ambavyo vimeweza kugharimu maisha ya watu hivi sasa, lakini pia miundombinu imeweza kuharibiwa hapa na pale. Umeme sasa hivi hamna Ukraine, lakini pia mbali na umeme baridi kubwa sana limeweza kuikumba nchi ya Ukraine. Hadi hii leo tunashuhudia watu wamekuwa wakikimbia kimbia, wakikosa makazi ya kudumu kabisa, na mashambulizi yamekuwa yakizidi kila leo. Uungwaji mkono kati ya nchi ya Urusi na Irani ndio kimekuonekana kuwa kigezo kikubwa sana cha vita hii kuweza kuendelea. Ukraine inapata sapoti kutoka kwa nchi za magharibi kwa maana ya Ulaya, lakini pia hata Amerika yenyewe kwa maana ya Marekani imekuwa ikitoa sapoti kubwa sana. Afrika hadi leo hii hatujulikani tuko upande gani, japo kuna viashiria vya Waafrika wenzetu kuweza kuungana na nchi ya Urusi, ikiwemo kuna baadhi yao wakiwa wanasupport ile kundi la kutokea nchini Urusi kwa maana ya Wagner Group. Lakini pia mbali na hapo, mambo mengi, story ni nyingi, vitu ni vingi. Ugonjwa wa Ebola umewakumba wenzetu hapa kutokea Uganda, kwa maana ya nchi ya Uganda. Lakini mbali na hapo, majirani zetu hapa DRC Congo na wao pia wamekuwa na mzozo kati ya Congo na Rwanda kuhusika na kundi la M23, nani analitolea support. Naitwa Evans Edward Mliakado. Kwa mwaka huu tumefunga namna hiyo, na hii leo ndo tutaendesha kipindi cha mwisho kwenye Power Drive. Tukutane katika kipindi kijacho, kwa maana kwamba itakuwa mwakani mara baada ya wiki moja hivi kupita. Asante.